Wako vizuri na umeng'ara.
Nasema hivi, si eti siwapendi.
We, Hosea ameenda wapi? Aha.
Si eti siwapendi, nawapenda kwa sababu hata hiyo kazi niliyoipata nilipata kupitia haya madhabahu.
Aha.
Na nikasema vile nimepata hiyo kazi na Mwenyezi Mungu amenipatia kibali. Sijasoma, nikwambia nimesoma na mshukuru Mungu. Naona ni secondary 3 peke yake. Klasi ya ngapi? Ya tatu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu na madhabahu haya alinipigania sana sana, nikapata kazi ya maana. Nikaambiwa na Muhindi, Rehema Ndoro, na kuona akili yako ni nzuri sana. Sijali hawa wamesoma, lakini wewe najua nikikupatia hii kazi utaisimamia vizuri. Nikapewa kazi ya watu 75 ya wamama, 75 mchana, 75 usiku. Nikakumbuka, kazi hii nilipata Jerusalem, wacha niende kanisani kwetu, na hawajui hiyo kazi ya majani kabisa. Nikaja hapa kwa madhabahu, kamwambia baba, kama kuna watu wanataka kazi, nataka wamama 75 niende nao wapatie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Si nikapata wamama hapa, singenda nao kazini, wakaenda wakanigeuka tena. Walipokuja pale kazini, wakawa hawajui watakula nini asubuhi, watakula nini mchana, watakula nini usiku. Mimi Rehema Ndoro nikawasimamia kwa kibanda. Yule ambaye hana chakula, manake nitawalipa kesho asubuhi. Alikuwa akishinda asubuhi na walipa jioni, wakikesha na walipa asubuhi. Sawa? Kawapeleka kwa kibanda vizuri wa mama wenzangu, wakala atakacho, chapati, maharage, wasima na nyama, wakala vizuri. Wakati nishapata ile pesa, sikuona hata mmoja. Sikuona hata mmoja.
Wengine walikuwa hapa hapa, wengine wakatoka.
Sikuona hata mmoja. Mwenye kibanda akanifuata mimi, Rehema, mbona watu wako walisema utakuja walipia pesa, sijaona hata mmoja. Na majina yako pale pale, mpaka wakitaka kusema ni waleta jasomwe hapa, yanaweza kuja kusomwa hapa. Lakini nikasema hapana, wacha niwalipie.
Hata wengine bado wako hapa. Hata wengine wako hapa. Ah, wacha tu ni kanisa.
Nikasema wacha
Sasa hata wengine wameanza kujitafuna. Wamesikia yasomwe, roho inakuja. Sasa tumefanya harambee kwa mtu gani? Ah, wacha tu.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, walipotoka pale, wakati na walipa pesa, akatoka mama mmoja wa Kijaluo akafuata yule kijana wangu ambaye nilikuwa nilipata nikichukua pesa kwa boss, yeye ndo nampatia agawanye vizuri, niko pale pale. Sawa. Akamfuata akamwambia, Robert, mbona mnampatia kazi huyu Rehema ambaye hajasoma? Si mnipatie mimi?
Huyo mama Kijaluo sasa.
Hayupo, lakini yule mama alienda.
Ah, sisi kitambo sana.
Aya, sasa
Alikuwa anajifanya msomi sana hata kuna siku moja, siku ya anniversary akaongeongea.
sana, naongea vizuri sana.
Ah, tulia, shut up.
Akamwambia mtu ambaye hajasoma, lakini akaambiwa na yule kijana, hata japo hajasoma, lakini boss ashamwamini, siwezi mpokonya kazi yake mama akakupatia wewe.
Unafiki, unafiki.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule kijana kumbe akamfuata hivyo boss, akaenda akamwelezea. Nikamwambia wakina nani? Akaniambia si ulikuja na wamama hapa? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi mmoja aliniambia haujasoma. Huenda Rehema pesa zangu zikapotea kupitia kwako.
Yaani Mungu ameachilia kibali.
Nikamwambia baba, siwezi. Kwa sababu gani? Wakati ukinipatia pesa kuna kamera. Nikienda nikigawanya pia kuna kamera pale. Siwezi poteza zile pesa za watu, siwezi kuibia.
Wasikia?
Kwa hivyo kwa imani, hii kazi yako nitaenda nayo vizuri.
Hata chunga.
Lakini ilienda muda si muda, kazi ilifutwa. Nilimaliza miezi mitatu, baba sijamwambia, pia hata nasikia kulia. Naja hapa nikiomba, lakini hata baba sikumwambia. Lakini akaniita, Rehema Ndoro, mbona huko sawa? Akaniambia si Rehema nilikwambia hawa watu watakugeuka hapa hapa. Lakini nikamwambia sasa ningefanyaje na nilionea imani. Akaniambia sawa mwanangu, nakuombea. Nashukuru. Sasa hii niko kampuni nyingine smart sana. Smart sana.
Unajua mimi nikiwaambia kuna watu unawaona hivi lakini ndani yao Wana ajenda tofauti kabisa. Difference kabisa. Unafikiri mimi nimesaidia wangapi?
Sasa
Yaani nimelipwa ndugu yangu.
siwezi.
Mpaka mtu aliondoka na damu yangu. Yaani damu yangu.
Sasa siwezi baba, siwezi. Nashukuru Mungu sasa hivi pale nilipo ni kampuni nyingine inaitwa James Finless, kampuni ya mzungu.
Na hujasoma na uko hapo hapo.
Ploti hapa na niko hapo hapo na sasa hivi kwanza ndo baada ya kunifuta kule hapa ambapo niliajiriwa ndio napewa pesa za uzeeni.
Na unafanikishwa mambo yako.
Hata wakati nikiretire napewa pesa sasa.
Yaani unatilia mwenzako michanga, anazidi kuinuliwa zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Na huyu mama, ngoja nikusifu kidogo, usipo mbaya. Sijui kwa nini yani. Hebu rudia tena. Sema kwa nguvu wasikie.
Nakupenda sana sana.
Wanaona wivu.
Hata nilifiliwa na babangu vya Kinango na nitolea mahari, lakini juzi akaniambia mama vya niketishwe kwa sababu mimi sijui nitafanyika nini. Nikasema kwa imani nenda kwa baba, si hapa. Jana Kinango nikawaacha hao wana mizimu yao wanatengeneza, mimi nikasema nenda kwa babangu kaombewe, na nitasitashikwa na wazimu kwa sababu ya mahari mbele za Mungu na malaika wake.
Mimi nashukuru. Ukiona wewe uniheshimu, nimepata mtu wa kuniheshimu.
Kwa hivyo namshukuru sana, nampenda babangu kwa sababu niliombewa pale. Nakumbuka wakati wa kuombewa nilikuwa Muislamu. Kuna wakati niliota nimemeza nyoka, nikajaribu kumvuta yule nyoka lakini hakutoka, akamalizika, nilikuwa nafa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa Muislamu lakini namshukuru Mungu. Aliyeleta hata aliokoka, lakini namshukuru. Nilipoletwa nikaenda pale kwa madhabahu, babangu nakumbuka aliniuliza, mwanangu, ni nini mbona naona roho ya mauti? Sikutaka kumjibu manake sikujua nitamjibu nini. Lakini Mwenyezi Mungu namshukuru. Aliniambia kwanza first, baba yako mzazi ulimfanya nini mbona anataka kukuua? Lakini mwanangu ni nyota yako peke yako. Lakini kwa sasa vile umefika hapa kwa imani hawatakuweza tena na utapona. Bwana Yesu asifiwe. Babangu kusema kweli, nakumbuka hiyo siku aliniwekea mkono katika jina la Yesu. Hata sikusumbua manake najiona. Nilijinyosha tu na buibui langu na ninja hapa. Na siku hiyo hiyo ndo nilipona.
Amen.
Saa hiyo hiyo nilipona.
Amen.
Saa hiyo hiyo. Manake yule nyoka alikuwa anatekesha masaa. Ikifika saa 9 tu tayari nasikia kama kuna kitu kinanivaa. Ndio siwezi. Kichwa, miguu, tumbo. Lakini kwa imani nilingoja baada ya kutoka hapa hiyo saa 10, nilingoja usiku saa 9 nyoka aje. Never. Nikangoja tena. Never. Bwana Yesu asifiwe.
Alafu ndio
Ilikuwa Jumanne, Jumatano hakuna nyoka, Alhamisi hakuna nyoka, Ijumaa hakuna nyoka, Jumamosi, Jumapili kanisani mpaka leo.
Amen. Lakini Mungu ni mwema baba.
Namshukuru Mungu.
Amen. Kisa. Hakika mbele za Mungu amejitolea na mambo mengi.
Kweli.
Yaani ushaona mtu ameokoka ile ameokoka. Mwingine ni huyu. Kameokoka sahihi. Kameokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna nafasi ya kazi wenzangu, James Finless, kuna kazi nzuri sana sana, lakini mtu atafute mwenyewe.
Amen. Hebu wajipeleke wenyewe lakini
Naogopa sita tena kwa imani sita.
haya umesikia.
Kuna kazi ya wanaume, kuna kazi ya wamama, lakini kila nikijaribu hapana, roho yangu inakataa.
Ukivuta laini
Kila nikijaribu, kwa sababu gani? Nitaenda mwishowe nitaambiwa Rehema Ndoro come. Nikifika pale ataanza kuongea Kizungu. Haya, Rehema Ndoro mimi leo nikiongea Kizungu mwingine kidogo, lakini cha ndani sikiwezi. Yeye ataongea Kizungu kunishinda, tayari atasema mtu mzuri ndo huyu.
Sasa hiyo ndio naogopa sana. Sijali, hawakuwezi tena.
Naogopa kwa jina la Yesu.
Tulia tu hii.
Sahihi
Bila utaki sema hivyo wasikulaumu.
kabisa kabisa.
Haya, waachie Mungu. Sawa, uliwasamehe wale uliwalipia madeni.
Niliwasamehe wote 5,000, nikawalipia 5,000 walizokula nikawalipia.
Sawa.
Niliwasamehe. Tena niwasamehe hapa madhabahu, hata nikiwaona si hata dadangu ndo anakumbuka, lakini mimi nisahau.
Haya. Sawa.
Asante.
Haya. Pigia Yesu makofi.
Sasa hivyo ndivyo wanadamu walivyo, na umejua na umejionea. Unasaidiwa, unaenda unabadilika. Mimi kuna watu walikuwa kukula kwangu kulala, lakini yale nililipwa mazuri kuliko yale ambayo nilimsaidia.